Wakati mimi bado mtoto mdogo, ila navumiliana nao hivyo hivyo, naishi nao vizuri. Tumekula hatujala, ye Mungu ndo anayejua. Hakuna msaada wowote zaidi yangu mimi kunitegemea walemavu wote wawili.
Hii ni familia ya Chalula Matiasi, wakazi wa Chigongwe jijini Dodoma. Hawa ni kaka na dada ambao wote ni walemavu wa miguu ambao tangu mama yao alipofariki mwaka 2021 wamekuwa wakitunzwa na binti mdogo mwenye watoto watatu.
Kwa majina naitwa Maureen Matias Chalula. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Ng'ambala, kata ya Chigongwe. Nimekulia hapa hapa Ng'ambala. Ila toka kukua kwangu na udogo wangu nimekuta mamangu mlemavu, jombangu mlemavu. Ikabidi wanipeleke shule. Baada ya kunipeleka shule, shule ya msingi yani, ikatokea kuna nani fulani wanaitwa fundi seremala, wakaanza kuninunulia uniform, madaftari, kila kitu cha shuleni. Kufika sekondari wakaniachia shule ya nani ya msingi. Kwenda sekondari baada ya kutokea yani kipindi cha mwalimu nani Rais Magufuli, elimu bure ile, ndo nikafanikiwa kusoma sekondari hadi kumaliza na hiyo elimu bure ya Rais Magufuli. Baada ya kumaliza sasa nikafanikiwa kupata division 4 ile ya mwanzo kwenda chuo. Akapatikana mfadhili wa kunipeleka huko chuoni. Ila kilichotokea yule mfadhili baada ya kushuka huku Chigongwe, aje yani kutoka mjini kuja Chigongwe, akapata ajali, akagongwa na gari, akafariki hapo hapo. Ndo mwisho wa elimu yangu, kaishia kidato cha 4. Lakini hapa naishi na wazazi wangu, ni walemavu wote. Inaniuma sana kuwa na walemavu wawili wote pamoja, wakati mimi bado mtoto mdogo, ila navumiliana nao hivyo hivyo, naishi nao vizuri. Tumekula hatujala, ye Mungu ndo anayejua. Hakuna msaada wowote zaidi yangu mimi kunitegemea walemavu wote wawili. Inaniuma sana. Labda endapo ingekuwa tu hata kama mlemavu mmoja ingekuwa vizuri, ningeweza kumsaidia kadiri Mungu atakavyoniongoza. Lakini walemavu wote wawili kwa pamoja, wakati mwingine nashindwa vitu vingine. Kazi zote za nyumbani zinanisubiri mimi kufanya. Labda chakula hamna, uende ukafanye kibarua ndo mje mpate nani ya kula. Ndo nikaishia hapo. Naishi na wazazi wangu hapa, siwezi kuwanyanyapaa. Toka udogo wangu sijawahi kuwanyanyapaa. Kadiri watu watakavyosema, mara sijui walemavu hawafai, mara sijui nini, lakini mimi sijawahi kuwanyanyapaa hata siku moja. Navumiliana nao hivyo hivyo, naishi nao mpaka sasa hivi.
Pole sana. Dada, babako unafahamu alipo? Unamfahamu vipi? Tupe story kuhusu babako.
Mimi toka nikuwe babangu kwa kweli simjui. Kumuuliza mama baba, anasema babako aliniacha nikiwa na mimba bado ndogo. Akasema mimi sifai kutembea na mtu ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo uhalisia wenyewe baba tu mimi toka udogo wangu mpaka kufikia umri huu simjui.
Mazingira ya nyumbani hapa yakoje? Kwenye swala zima la kupata pengine chakula, kuna wakati mnalazimika kulala njaa kutokana na mazingira magumu ya nyumbani?
Mazingira ya hapa nyumbani kiuhalisia tu ni magumu. Ugumu wake, maana walemavu wawili wote hawawezi kuamka wala waende wakalime wala sijui waende sijui hata tu kufanya kibarua kwa mtu ili wanisaidie na mimi tu tunasaidiana wote kwa pamoja. Hapana. Ni kila kitu wananitegemea mimi. Nimeenda kufanya kibarua sehemu, tumekula, wakati mwingine mtalala njaa hivyo hivyo. Haya, kuna kashamba kadogo kana kusubiri wewe mwenyewe uende ukapalilia, maana huwezi ukaishi bila kufanyaje? Bila kufanya kazi, hata na wewe ulime hata kidogo.
Kwa hiyo kazi zote mimi mwenyewe zinanisubiri kufanya. Hao kama mnavyowaona hawawezi kufanya kazi yoyote zaidi yangu mimi hapa nyumbani.
Wewe tunaona sasa hivi kama kuendeleza sasa ina maana kwamba umekuwa na familia kubwa. Vipi kuhusu swala la hawa watoto? Uliolewa ama uliwapataje? Na sasa hivi wanahudumiwa na nani?
Hawa watoto kama unavyowaona kweli na watoto watatu, lakini kinachotokea wanaume wa sasa hivi wakiangalia na familia kadri ilivyo na mazingira yenyewe, wanaweza kukudanganya afu na kukutelekeza. Hawafuatilii watoto yani chochote. Hawa watoto wenyewe yani hawa wote wananitegemea mimi, hamna mtu wa kutusaidia hata mmoja. Hata kuziji useme kwa baba zao za watoto, yani wakikupa mimba ndio hivyo wanakutelekeza moja kwa moja.
Kwa hiyo hawa watoto ni wa baba tofauti.
Mmoja mtoto wa baba tofauti, wawili wa baba mmoja.
Huyu ambaye umezaa naye watoto wawili, mlikuwa mmefikia hatua labda mmeanza kuishi maisha pamoja?
Hapana, hatukuwafikia kuishi pamoja kwa sababu akiangalia familia yenyewe kadri ilivyo, mazingira ya hapa nyumbani, inabidi tu akuache kama ulivyo. Hata kama useme sijui umfuatilie, kwanza atakutukana, mara atafanya nini. Kwa hiyo unaamua kuachana naye.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na umri wa miaka 27.
Kwa hiyo sasa hivi unahudumia kama familia kwa ujumla ya watu.
Sasa hivi mimi nahudumia familia kama ya watu 6 pamoja na mimi. Maana mama yangu, mjomba wangu na watoto wangu watatu pamoja na mimi tuko 6.
Labda wewe unadhani ni kitu gani unaweza kusaidiwa wewe kama wewe kikakurahisishia urahisi wa kuhudumia familia?
Yaani ningetamani sana ningekuwa tu angalau hata na ningekuwa tu hata kama na msingi fulani wa kufanyia biashara fulani na niingizia kipato ili cha kuendeleza familia ya hapa nyumbani. Sasa kama unavyoniona hapa hamna nani mazingira yoyote labda upate hela ya kwenda kufanyia biashara, hamna. Hapa tu nilichokuwa mimi nakifanya hapa nyumbani, unalima kidogo, haya uende ukalime vibaruani upate hela ya kula na wazazi hapa nyumbani, ndio tunavyoishi hapa nyumbani. Kiuhalisia tu maisha ya hapa nyumbani ni magumu. Kama mnavyoona nyumba zenyewe ni mbovu, za tembe, mvua ikianza kunyesha zinavuja. Mara usiku unatoka nje unakuta mjomba ananiita, kuna na sehemu fulani inavuja nyumba itaanguka, unatoka nje unaenda kuweka kama maudongo na nini, basi naacha kunani kuvuja. Kwa hiyo kiuhalisia tu maisha ya hapa nyumbani ni magumu tu sana.
Kwenye utafutaji wako na upambanaji wako, unafahamu hawa ni wazazi wako kama baba na mama walemavu, na wewe kama wewe mtoto wa kike katika harakati zako za kuwapambania, ni vitu gani ambavyo ushakutana navyo vikakuumiza sana, vikakuliza sana, ambavyo ukuwa ukivikumbuka hata wewe mwenyewe unaumia?
Yaani mimi ni vitu vingi sana. Kwa mfano, kuna kuwaga na mgogoro hapa nyumbani. Huo mgogoro ni wafugaji na hapa walemavu. Uko hivi. Hapo nyuma ya nyumba kuna wafugaji wanapitisha yani palilo la ng'ombe. Hasa maji yanapotoka hivi kushuka hivi yanaingia ndani ya nyumba. Na kuna mbaba mmoja yuko hapo nyumba yake hapo karibu. Anasema yani hii nyumba lazima ichukuliwe. Hamwezi mkaishi hapa maana hapa maeneo sio ya kwenu. Wakati ukiangalia bibi yangu alipokuwa anafariki mimi mwenyewe nakuwa hadi kufikia umri huu nimewakuta wanaishi hapa hapa. Yaani kinaniumiza sana. Kelele za kila siku na wafugaji na wenyewe. Maana akisema ngoja tuzuie tu maji kidogo yasiingie wapi ndani ya nyumba, wanakataza. Mnafunga sijui palilo, wakati hatuwezi sisi kufunga palilo. Ng'ombe na wafugaji ndio kuna mgogoro wa hapa nani na walemavu. Ni sawa hata wakati mwingine si ng'ombe zinakuwa zinapigana bwana.
Zikianza kupigana walemavu kama hawa hapa hawawezi kutembea, hawawezi kukimbia. Je, zimekuja zimewagonga. Tukasemaje? Hapa sisi hatukotezi nini hilo palilo la ng'ombe. Pitisheni, ila tunaomba kuzuia tu maji kidogo. Wanakataza, wanasema hamwezi mkafanya vitu kama hivyo mpaka nani muhame. Huyo baba wapo anasema mpaka mfanyaje, muhame, hii nyumba itachukuliwa na maji. Kuna mtendaji akatokea wa hapa hapa akasema hamwezi mkafanya hivyo, kitakachotokea hicho, je, hao hapa wamechukuliwa na maji, ameshaenda na maji, we baba unayekataza hapa asikinge maji utakuwa wapi? Pamoja na huyo mama aliyokuwa anaelezea nani, askari tumbo tumbo anaishi hapo, ila jina lake nimemsahau, ana mwili hivi ana kanenepa hivi, sasa anamuitaga askari tumbo tumbo, ila ana jina lake. Ndo akaja kuangalia na sehemu ilivyokaa, na huyo mtendaji anaitwa mtendaji Matei, akaja kuangalia na sehemu ilivyokaa, akaiangalia akasema, nyie msipigizane, sasa hii nyumba ikichukuliwa na maji, we baba unayekataza una uwezo wa kumjengea nyumba eh? Inatakiwa tu mkinge hapa maji. Ndo akakinga, mgogoro ukafanyaje, ukapungua angalau kidogo. Lakini wakati mwingine tu ana hati hati, yani hawanatamanigi sana hawa walemavu wafanyaje, wahame hapa. Yani ndo tatizo lao kubwa, anasema eti hapa ni maeneo yao, wakati tangia kukua kwangu kote mimi najua sehemu hii hapa ni sehemu ya bibi yangu aliikuta, na yeye bibi kaachia watoto zake.
Swali la mwisho labda. Naona hapa nyumbani kuna matofali. Haya matofali yana muda gani? Ilikuwa labda kuna project yote ya kupambania kufanya ujenzi.
Yaani hapa ndio maana tungeomba msaada. Ilikuwepo TASAF, kipindi cha TASAF alikuwa amemwandikisha mama huyo. Baada ya kupata hela kidogo, kama wanampa 30,000 hivi, 24, wakati mwingine ananunua taka mfuko kamoja, nyingine mnakula, nyingine mnanunua kamfuko kamoja, nabeba mimi mwenyewe mchanga, wanakuja kupiga tofali hata mfuko huu mmoja. Ndio maana hizi tofali mnazoziona zina muda mrefu toka TASAF ianze. Sijui ilikuwa mwaka 2014 sikosei. Ndio maana hizi tofali za huyu mama kutokana na nani ya TASAF ilipotokea, wakimpa kama shilingi 40,000 hivi, wakati mwingine 30, anapunguza kidogo, anajiongeza, nikifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo TASAF ishaondoka, akasema sijui imefutwa. Ndio changamoto tunazozipata sasa hivi, hamna ratiba zote wananisubiri mimi. Kwa hiyo hizi tofali ni za hapa hapa, ila ilitokana na TASAF.
Kwa miaka 7 wamekuwa wakiishi kwenye nyumba hizi za tembe na kulala kwenye ngozi za ng'ombe kama kitanda. Huyu hapa mzee Chalula anaeleza.
Naitwa Chalula Matias Nyapala.
Ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa hapa Chigongwe.
Mm.
Jitahidi uangalie huku.
Nilizaliwa hapa Chigongwe.
Mm.
Ili nilizaliwa mlemavu wa viungo, ilikuwa natembea kipindi kingine. Baadaye upepo ukanipuliza nikaanguka, mguu huu ukavunjika hapa. Kapelekwa mjini kule Mirembe nikatibiwa. Alafu nilivyorudi nikawa nimepona pona, nianze kutembelea magongo, maana nilikuwa natembea lakini nilikuwa mlemavu, siwezi kutembea sana. Tena nilikuwa sina yale magongo, nikagusa kinani kitu na ile fimbo niliyokuwa natembea ilivyoteleza hivi, tena nikaanguka tena ukavunjika hapa juu. Ndo ikawa na kutembea, ndo nilivyopona mpaka leo nikashindwa hata kutembea, ikawa ndo shida sasa. Ila nilizaliwa mlemavu, ili nilivyokuwa nikaishi, nilikuwa na kaka yangu mmoja akafariki, nilikuwa na mdogo wangu, maana tulizaliwa wanne. Mdogo wangu ndo bado yupo. Baada ya hapo ndo nikawa mlemavu wa kushindwa hata kutembea. Bora nilikuwa mwanzo nilikuwa natembea tembea kidogo, nilikuwa nafanya angalau kazi zangu zingine za kutafuta mahitaji. Baadaye naye mama akafariki, kaka yangu akawa amefariki, baba yangu akawa amefariki, Nimebaki na dada yangu huyo hapo na mjomba wangu huyo hapo. Yaani maisha tunayoishi ndio nayoishi sasa hivi, yani naishi kwa shida, kwa sababu mtu huwezi kutembea ukatafute chochote, hata maji yenyewe kutafuta maji shida. Yaani ndio maisha nilionayo sasa hivi, yani naishi maisha ya shida sana, kwa sababu sina nguvu. Hata maji yenyewe labda kama labda umepata kasenti, nina kamradi fulani hapa ndani huku, unaweza kama labda unaenda shambani umeuza labda vikaranga vyako hivyo navyo vinavyonisaidia kwa hela, lazima mtu aje akuchukue akupeleke shambani, labda umepata mtu wa kukusaidia. Maisha nayoishi kwa sasa hivi ndio yanavyokwenda namna hiyo.
Sawa. Umesema kwamba uko na dada yako pia, naona pia na yeye ni mlemavu. Hii changamoto iliyo mlizaliwa nayo wote pia naye?
Huyu naye alizaliwa hivyo hivyo, afadhali mimi nilikuwa natembea kidogo. Naye alizaliwa hivyo hivyo, ila naye yeye mwenyewe anaweza akajieleza. Ila mwenzangu yeye hakutembea. Afadhali mimi nimetembea na kutembea, baadaye miaka iliyopita nikavunjika mguu, ndo ikawa shida sasa.
Kwa sasa hapa nyumbani nani ambaye sasa anahakikisha kwamba mnapata mahitaji ya msingi kama labda kula na vitu vingine kama hivyo?
Sasa hivi yani mjomba wangu huyo aliyokuwa amezaliwa amekuwa kwa maana wakati nikivunjika alikuwa shule, alikuwa anasoma. Sasa baada ya hapo ndo huyo wakati mwingine mambo mengine anatusaidia kidogo. Labda kama biashara vyangu hivi ninavyofunga karanga, labda naweza nikamtuma akaenda kunichukulia mifuko, labda nimepata jamaa kwenda mjini, maana nina vikaranga viko ndani hapa ambavyo vinaniletea mahitaji.
Nje ya changamoto ya ulemavu, pengine una changamoto gani nyingine?
Yaani changamoto ya ulemavu tangu nilivyopata ulemavu ni nyingi tu, kwa sababu maisha magumu. Kwa sababu naweza labda ukawaza niende shambani kalime, unashindwa. Labda nikatafute kuni tu za kunisaidia, huwezi. Kwa hiyo tu unaishi hivyo hivyo Mungu anavyopenda. Unaweza ukapata mtu akakusaidia chochote, ila kwa siku moja moja, lakini siku nyingi ndo zinakuwa changamoto, inakuwa shida tupu.
Miguuni sasa tunaona namna ambavyo unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maumivu yako vipi hasa kwenye mwili? Kwa sababu tunaona unatembelea magoti, unaburuza magoti.
Yaani ninavyoburuza magoti, yani changamoto zinazokuja katika kutembea shida humu, hata ukipeleka mikono kama mmeweka sugu humu. Maana kama yani nilivyovunjika miguu kama imeparalyze, yani hata kusimama, hata uamke usimame inashindikana. Sasa wakati labda unatembea humu ndo na kuna shida humu miguuni, yani wakati unaweza kama hapa jua kali huwezi ukatembea ukaenda mbali, labda maana mchanga si unakuwa na moto unachoma humu. So naona siku moja, kuna siku moja nikateleza mkono mpaka jino, si unaliona hili hapa, unaliona hili, nilidondokaga. Maana niteleza, sijui kulikuwa kuna nini, kadondoka, ikabidi ni huu mdomo ukaguse chini, yani jino ndo likataka kung'olewa. Sasa mpaka sasa hivi limebaki hivi hivi. Zo changamoto nyingi tunazozipata hizo ndo tunavyoishi namna hiyo.
Pole sana. Kwa sasa una umri wa miaka mingapi?
Yani umri nilio nayo na miaka 64 ila na 5, kwa sababu sijabadilisha, maana yuko kwenye simu. Mwaka huu nilioingia bado hajamaa naye niseviaga mjomba wangu mmoja huwa tunakutana hapo, bado sijaisave. Nina miaka 65 baada ya kuingia mwezi wa kwanza.
Mmewahi kwenda hospitali kuuliza changamoto ni nini kutokana na hizi ambavyo afya mkaambiwa ni nini?
Yani kwa kweli tusiseme pamoja na shida hizi sijawahi mimi kwenda tu. Na wakati nilipovunjika mguu nikaenda Mirembe nikatibiwa mguu, basi hata kupimwa labda nipeleke kwenye vipimo wanipime bado sijawahi kupelekwa.
Pole sana.
Sasa babu, labda tulikuwa tunatamani kujua ulikuwa labda na
Kwa kweli mimi kipindi nilikuwa bado natembea tembea kidogo, nikapata bahati, nikapata mwanamke mmoja, nikazaa naye mtoto huyu. Pamoja na shida hizi nilizo nazo, sikubahatika niishi naye, ila nina mtoto mmoja ana watoto wanne sasa hivi anakaaga mjini,
Wa kike wa kiume?
wa kike.
Yeye anashiriki vipi kukusaidia wewe?
Yaani sasa ile kwa mila zetu za Kigogo hajalipiwa, maana yuko kwao, ila tu ananitambua. Hata wakati anaweza katoka mjini akaja kwa siku moja moja, ndo hivyo tena. Maana mtu kishamtolea mahali, ndo maana ile anakuwa mali yako. Maana nibahatika ndo huyo tu.
Labda babu, ni kitu gani ambacho unatamani kusaidiwa ambacho kwako kinaweza kukuletea uafadhali? Kwanza kuhusu afya yako, labda kama kuna mashine au kitu unaweza kupatiwa, lakini pia kuhusu ishu za kiuchumi.
Yaani kwa mimi ninavyotamani kwa afya yangu nilionayo kwa sasa hivi, labda nikipata msaada, labda mtu anijengee duka, maana duka sitakuwa umekaa kama navyouza hapa vikaranga, mtu anaweza akakusaidia uchumi hapo. Unaweza ukampata mtu kama huyu mjomba wangu, anaweza akakufuatia hata vitu mjini akakuletea, utakuwa unauza, maana akili ya kuuza biashara ninayo.
Kuhusu afya yako wewe unahitaji labda vitu gani kukusaidia kupunguzia hii unavyotambaa?
Sasa hapo ndo labda nipate labda basikeli ya kusukuma hivi, unaweza ikakusaidia kutembea, labda unaweza ukazunguka hata labda unaweza ukatembea hata sehemu nyingine ukaenda na sehemu nyingine.
Kwa siku nyumbani mnaweza mkapata milo mingapi?
Mimi kwa kweli, maana hao nao wanapikaga wako na mimi napika wa kwangu, mimi nakula mlo mmoja, kwa sababu nikifanya milo mingi maana hapo nitaharibu bajeti. Naharibu bajeti nazoishi, kwa sababu kama bado hauna msaada wowote, maana unabidi ujipangie siku ya kula, maana ukisema wewe unakula mara kwa mara itashindikana. Maana mimi nimejipangia miaka na miaka mingi tu, labda miaka napokumbuka miaka 7 zimefika kupanga mlo wa mara moja
Na una miaka 7 unakula mlo mmoja.
Unakula muda gani kwa siku?
kwa siku.
Wewe unakula muda gani?
Mimi naweza nikapika jioni tena kama leo jioni tena.
Na hali hiyo sasa kwamba unakula mlo mmoja kwa siku, pengine ni jioni tu, hali hiyo ikoje? Umezoea mazingira hayo?
Yaani nimezoea tu, kama naona kama kawaida, maana kitu ukikifanya muda mrefu unazoea. Maana wakati nilipokuwa bado na kaka yangu, kipindi alikuwa anakaa Dar es Salaam hajafariki, alikuwa anatuletea msaada, maana tulikuwa tunakula wakati milo mitatu mingapi. Sasa unakuta ile aliyokuwa anakusaidia Mungu amemchukua. Sasa hapo inabidi na wewe ubadilishe mazingira na akili ubadilishe nyingine za kuishi. Maana hapo umekosa mtu wa kuangalia nyuma wala mbele, maana amekuwa uko peke yako. Na dunia yetu kama hapa vijijini hapa ndo tulivyo, maana mtu anaweza tu akakupita. Ndo baadaye ndo unavyoishi namna hiyo.
Kuna wakati huwa unakosa kabisa labda hata
Unaweza tukakosa. Sasa ukiwa mtu unajua kuongea na watu vizuri, unaweza labda kama unaweza ukampigia jamaa ukaongea naye vizuri akakusaidia naye kuelewa.
Shusha mkono kidogo niweke mic. Huu hapo. Sawa.
Anakusaidia hivyo hivyo unavyokwenda. Kama kipindi nilivyovunjika mguu nilikuwa sina kitu, kuna jamaa mmoja alikuwa rafiki yangu, wakati tunafanya biashara naye kidogo, nilikuwa bado sija nani, ndio aliyenisaidia kunipa 60,000 nakumbuka kipindi hicho. Ndo nikaenda Mirembe. Nilivyorudi Mirembe tena nianze kutembea, ndo tena nikavunjika mguu mara ya pili, ndo hapo nikashindwa tu na kutembea kabisa.
Pole sana.
Yani maisha nayoishi ndo yanavyokwenda. Yani natamani labda nipate labda msaada, labda mtu anisaidie. Unajua ukiwa na biashara labda unauza biashara kama mimi mjomba wangu anaweza ukamtuma sehemu kama anavyomtumaga anakusaidia. Hapo inakuwa vizuri zaidi. Unaweza kuliko kuomba.
Na kuna watu ambao unawaombaga, ushawahi kukutana na watu wakatoa kauli ambazo zimekujia labda labda wakaona kama huyu anaomba
Kwa binadamu zipo, unaweza ukakutana wa namna hiyo, unaweza kukuta mwema anaweza kukusaidia, wapo. Maana dunia ndivyo ilivyo. Mwingine anaweza akakunyanyapaa, mwingine akakupenda. Kama hapa tulikuwa kipindi tuligombana na majirani hapa kuhusu maeneo hapa, maana hapa nyuma ya nyumba hapa, nyuma ya nyumba kulikuwa kuna korongo, mpaka tukafika mtendaji akaja kuweka misingi hapa, mpaka akakataza ng'ombe wasipite, wanaharibu korongo, lilikuwa linataka lichukue hiyo nyumba nyingine hapo. Hizo changamoto zipo, hata mtendaji anazijua.
huku. Labda swali la mwisho kuhusu mazingira unayoishi yapo vipi, malazi yako yapo vipi,
Maradhi tu yapo, unaweza hivyo hivyo, unaweza ukaumwa, unaweza kama kuna kasendi, kama sasa hivi hospitali ziko karibu, kaenda labda ukatafuta mtu mwema akakupeleka. Ndo tunavyoishi namna hiyo. Kama hapa, kama dadangu alivyokuwa anaanza kuumwa jana hiyo, tumepata kamsaada, ndo kaenda kununuliwa vidonge anatumia. Lakini kama vipindi hamna, unaweza ukatumia hata dawa za kienyeji. Sasa hauna kitu, unaweza kama mjomba wangu namtuma, sisi zamani tulikuwa tunatumia madawa ya kienyeji, unamtuma kaniletee dawa fulani, maana hauna cha kukusaidia, hauna pesa.
kuhusu sehemu unayolala namaanisha.
Sehemu ya kulala ni hapa. Hata juzi hapa waliona hapa kuna mtu jamaa mmoja uje utoe huko afungue aone na biashara hiyo
Tutaingia, naomba tu tueleze mazingira yake mvua ikinyesha huwa
inavuja. Wakati mwingine sehemu zingine huwa zinavuja. Hata huku ukizunguka nyuma ya nyumba huko, yani ndo naishi kabisa, yani kwa wasiwasi, kama mvua inaanza kunyesha huwezi kulala. Maana hizi nyumba zetu saa sana makaburi naweza likadondoka. Sasa wakati mwingine kama mamvua makubwa, mjomba kama akisikia ndo huwa tunampa shida sasa huyo anayetembea.
Na naona hapo kuna sehemu kama imeanguka.
Kwangu nako huko ndo ikabidi niache, maana hamna cha sasa utatengenezaje? Bado hamna pesa, paka uwe na pesa.
Kwa hiyo afya yako inakuwa hatari, usalama wako unakuwa hatarini.
Huko hatarini. Hata kama unaona kuna jamaa mmoja alipokuja akaangalia na kipato yake akasema, hebu hivyo vinavyokusaidia toa kweli. Akatoa, akaangalia, akapiga na akaona huko kulikokuwa na kuna vuja, akaangalia moto sehemu na sehemu nayo lala. Akaniuliza una godoro? Nikasema sina, maana pesa hamna.
Kwa hiyo unalala chini.
Kuna ngozi ya ng'ombe hiyo hapo, yaani hata hapo kinani tunaiona hiyo hiyo hapo.
Kwa unalala kwenye ngozi ya ng'ombe. Na umelala kwa muda gani sasa hivi?
Umekuwa muda mrefu, kuanzia muda mrefu sana tu.
Licha ya changamoto wanazopitia, lakini pia wamekuwa wakikumbana na unyanyapaa na uonevu kwa baadhi ya majirani zao, ikiwemo kutaka kuwadhulumu mali na maeneo yao na wengine kutaka waondoke kabisa katika eneo hilo.
Mimi naitwa Julia Matias Mnyapala. Nilizaliwa sehemu ya hapa Chigongwe Ngambala. Maisha yangu ni mlemavu. Tulikuwa tuna mama anatutunza akafariki mwaka 2011, ndio akatuacha. Tukawa tunaanza kuishi na huyu mtoto. Maisha yangu ndo hivyo hivyo, yaani nasulubika. Ndo maana siku ile niliongea mpaka nikalia, nilijisikia uchungu. Mimi naishi hapa hapa, ndo maana mtoto wangu anajisikia uchungu. Siku zingine watu wanatunyanyapaa. Sasa mimi naishi tu hapa, changamoto inanipata kwenye mashamba, ukienda kulima mpaka mtu akusaidie.
Hapa changamoto niliyozipata, wengine wanatunyanyapaa, lakini mwingine utakuta anaongea na wewe, anakuchukua anakubeba na baskeli ula. Ndio hivyo, changamoto kubwa sana. Na hapa mtoto wangu ndo anaacha tunaishi naye. Hata mvua ikianza kunyesha, haya manyumba hii ndo nyumba yangu haya. Ikianza kunyesha, ikianza kuvuja, inabidi atoke usiku, ndo maana analia. Mvua inanyesha kubwa, anatoka anaanza kuenda tembe juu ya tembe, anaweka mafuko yasiingie maji nyumbani. Ndio maana najisikia mtoto wangu mpaka nikalia siku ile, nilijisikia uchungu. Nikasema ningekuwa nina miguu, si ningefanya kama hivi, ningekuwa najitahidi tu mwenyewe. Yaani mimi nataka kama nataka kunisaidia, wanisaidie kama kujenga nyumba, wananisaidia chakula, ndo changamoto yangu. Na jana walianza kutusaidia kwa kweli, wanatuma. Na leo wametuma, kuna mdada mwingine katuma, ndo hii kasema kamnunulie na dawa. Alia anaisikia uchungu. Mimi kwa kweli nataka kama watu wananijua pamoja na ulemavu wangu, watusaidie. Kwa sababu angalia kwanza mtoto tunamsumbua. Mvua ikianza kunyesha kubwa, yani anatoka nje, anaanza kutembea juu ya tembe. Yaani mimi naishi kama nilizaa mtoto mmoja, ndo huyu tu. Kazaa watoto hao wangapi? Watatu. Ana
Pengine bibi, kutokana na hali ambazo tunaziona pia, umesema kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa pia wakiwanyanyapaa. Hii imewahi kukukatisha tamaa pengine ya maisha, kuona kwamba sistahili labda?
Wanakunyanyapaa, wanasema huyu ni mlemavu. Kuna siku nyingine mpaka nikaenda kwa mtu, nilienda kwa anaitwa askari mmoja anaitwa Tumbo Tumbo, wanatunyanyapaa, akasema mimi ni Msukuma, siwezi ukawatesa. Anakujaga kuangalia hapo tulio tunagombana, wanatunyanyasa watu wa hapa. Na hapa mama katuachia maeneo hapa. Yaani wanataka wanatunyanyapaa, yani watufukuze tuondoke. Waliona kuwa wana roho mbaya. Lakini Msukuma yule anaitwa sijui Tumbo Tumbo yuko pale Chigongwe. Akasema mimi hawa tutakuwa nao, tutakuwa tunatembea naye. Wakaungana na yule nani mtendaji. Ndio maana wanakuja. Na juzi tu hapa tena wanapitisha ng'ombe, yani maji haya yanatiririka, nyumba zichukuliwe tuondoke. Walio wanatunyanyapaa. Tunaishi hapa ni maeneo
Kuhusu maeneo yenu, mmeshadhulumiwa labda baadhi ya maeneo ambayo mliachiwa?
hapa siku zingine hapa walinipokonya, kushindwa kusaidiana. Hapa ule ni mkungugu wa kwangu kule. Akaja mtendaji mwingine akasema hapa mkatane, alikuwa anaitwa Sofia. Lakini mimi natamani yule Msukuma alisema nyie mnawaonea hawa na kwetu zipo. Yaani huwezi mkawachukulia, mimi nasimama na hawa mpaka sasa hivi imekuwa kidogo. Anakujaga anatuangalia huyo Tumbo Tumbo na mtendaji. Ndo wanaona wanakuwa na moyo zao mizuri. Lakini wanatunyanyapaa, yani wanasema waende kwao huko, tuende kwetu wapi? Na tunaishi hapa, mama kafariki hapa hapa, wamemzika pale kuanzia 2011.
Bibi, nilikuwa natamani kufahamu una mtoto mmoja, labda wakati unampata mtoto uliolewa ama?
Sijaolewa. Naona yule kaona ulemavu wangu kaniacha tu hivyo hivyo. Na wakati huyu mtoto alikuwa anasoma shule, serikali ilimsomesha. Yaani ilikuwa nini moyo? Fundi seremala ndo walimfundisha. Wakati wa kufaulu atajiongezea mwenyewe. Walimchukua mambo ya makufuri aliyokashusha nini ule.
Sasa hivi una miaka mingapi? Sasa hivi una miaka mingapi bibi?
Sisi tuwazaliwa Wagogo, yani kwa kweli si
54.
Kwa hiyo bibi, ni kwamba uliyezaa naye yule baba alikukataa, alikukimbia.
yani
Lakini yupo mpaka sasa hivi.
simjui kwa kweli, kwa sababu mtu anakunyanyapaa, wewe unatembea kama ng'ombe, mnakuwa mnayo. Hizi mila za kwetu ndo zilivyo. Anasema siwezi nikatembea na mlemavu wakati, lakini wa kukutafuta nilikuwa mzuri, lakini wakati wa kuzaa na mtoto anasema hapana. Ufundi seremala mimi ndio ukamsomesha huyu darasa zote.
Sawa, bibi, nini ambacho natamani sasa na Watanzania ambao wanawatazama sasa hizi waweze kuwasaidia? Nini hasa ambacho mnakiomba ambacho kitawasaidia kutoka katika mazingira haya ambayo mpo sasa kwenda katika mazingira mengine?
Sisi tutaomba tusaidie kama nyumba, chakula, kama maangalia maji, mtoto anaumia. Na siku ile waliona alikuwa anaenda kuchota achote tuoge, kuni ndo kabisa. Mimi naona kama serikali hiyo inaona juu ya juu, watusaidie sehemu tupate ta nyumba nzuri, atusaidie chakula. Yani naona angalia mtoto wangu anaumia, aende korongoni, aende kuni, akakusanye kuni. Sana ndio maana analia, anajisikia uchungu.